Kimani akiweza kuonesha faraja yake baada ya hukumu hiyo kuweza kutolewa na Jaji Jessie Lesiit ambaye ameweza kutoa hukumu yake kwa washukiwa hao wanne wakuu, kila mmoja akiweza kupewa kifungo chake cha aina tofauti tofauti. Tukiachana na masuala ya kesi hiyo ya Willy Kimani, serikali ya kaunti ya Wajir imeonya wananchi dhidi ya kuishi karibu na chemichemi za maji mjini Wajir, huku kaunti hiyo ikiendelea kutafuta suluhu kuhusu uhaba wa maji unaokumba mji huo. Kulingana na waziri wa ustawi wa mazingira kaunti ya Wajir, Khalif Abdi, uhaba wa maji kaunti hiyo umechangiwa mno na hatua ya watu kuvamia chemichemi za maji, huku wito ukitolewa kwa umma kufahamu umuhimu wa kulinda chemichemi za maji. Na tutaelekea baadaye katika kaunti hiyo ya Wajir. Nataka nikuregeshe tena katika kaunti ya Milimani, lakini tutarudi baadaye katika mahakama ya Milimani. Kwanza tuangazie taarifa hii ya Wajir inayofungamana na masuala ya chemichemi za maji.
Of Kefri, who is here. I think a village called Shauli is also here. Sasa wacha mchanga iwekwe. Cameraman, angalia juu kidogo tafadhali. Waziri kukwambia.
Wajir is suffering from scarcity of water as a result of human encroachment on wetland areas. Wetland areas provide a potential ground for recharge of our small wells that we have them here. So it is our own responsibility and our own survival we protect those wetland areas. I want to say thank you to the military for participating and taking keen interest in terms of conserving the wetland area neighboring them. We will urge them to continue the same spirit. We will ask them to ensure that those around the Hood area are not settled. One, we intend to use that water for irrigation and for human consumption.
Tuna restore wetlands in Wajir County, wetlands ambazo zinatusaidia kwa upande ya kupanda miti, kwa upande ya kukuza chakula. Maji mengi inamaanisha kuna chakula kingi. Maji mengi inamaanisha miti yetu ni green. Maji mengi inamaanisha tukiwa na miti kwa wingi pia tuna mvua kwa wingi. Hatuna ile prolonged drought ambayo iko Wajir County wakati huu.